Mimi Ken Ochieng. Nikianza hii kinyang'anyiro ni it's pitting sides against sides. Hii watu wako hapa naona at least wanaona mpira. Mpira, football lingo itasa, kwa sababu nataka message wafiki. Man U ikicheza na Arsenal. Man U ikicheza na Arsenal. Coach wa Arsenal hawezi kuja kupangia Man U formation yao, strategy yao, ama vile watafanya strategy yao na formation ile wataweka. Vile vile Arsenal haiwezi pangia Man U. Sasa nikirudi kwa siasa, wenye wako kwa Kenya Kwanza wasitufundishe vile tutauza message yetu, vile tutafanya kazi yetu ya kampeni, vile tutaongea na wananchi. Kama hii group ingine ya Wamunyoro ama wenye wako huku are comfortable kukaa kwa nyumba Jumapili mpaka Jumapili bila kufanya chochote, wakingoja mupige kura, sisi hatutapiga. Hata tunataka namna hii, hata tunataka namna hii.
Kawaida hata
Sisi kama Kenya Kwanza, mi naomba Profesa Kithure Kindiki, hii empowerment program anaenda nayo, hao wamezoea kusema serikali ifanyi na wajaona. Profesa akizunguka hivyo, hii watu mnapigia porojo, sasa wanamuona kila siku. Wewe kama huoni uzuri ya hiyo, as we are engaging the masses. Na nataka hiyo program ikuje hapa Jeevanjee pia. Atutayarishie kama milioni 20. Mwenye hana haja na hiyo pesa siku ya kae nje ya fence. Mwenye hana haja na hii, si mnaonanga hata Gaucha kileta 10,000 ya uji, hata wenye wanapiga kelele wataki pesa ndio wako mbele. So those programs will continue. Speaker, already your communication iko. We are expecting the professor here and many more people with serious real programs. Ile mnao hiyo empowerment milioni 20 ikiingia hapa, hiyo pana maendeleo. Narudia, kama hutaki wewe ukae nje ya fence. As we want, we very much want that empowerment. In fact, it is late in coming. Nikiendelea, mtukufu Rais, His Excellency Dr. William jana ameongea. Ile shida tuko naye na hii watu. Gazeti unajua inaweza chukua last sentence moja iweke kwa headline kubwa, wewe juu usomangi details hii vitu. Ati rais alisema hata hand over. Mnakuja mnauza. Nyinyi ni above average Kenyans, university guys. Watu wako katikati ya town. At least do some reading. Go beyond the headline. Speech ya hiyo rais mwenye alisikia kutoka juu mpaka chini. Alikuwa anarudia ile message hata mimi nimeleta kwa hii platform mara mingi. Hii watu wapinzani wake have always maintained there is no alternative to William Ruto. Hawana agenda, hawana program, they are leaderless. Nani? Sasa yeye kwa maoni yake, yeye anaona atapiga hao watu asubuhi. Asubuhi kabisa, na si kwa nini ni kwa sababu yeye ako na program ya SHA, hao hatujasikia hao. Ako na program yake, hata barabara iko inatenga, hata ma stadium iko. Wenye walikuwa wanasema waoni, hata ya Talanta tunamaliza hapo. Kifungu ya manyumba tunapeana hapo. Kama wewe hujaona, mimi niko nayo Kibera.
Hapana, ulipewa.
Niko nayo Kibera, sikia, niko nayo Kibera. So you, with William Ruto willing 2027 election, the issue of handover will not arise. How do you hand over ndio mtoto? Hawa tunanyorosha, there will not be issue of handovers. Hawa juu hawana program, hawana agenda. Tutaongeza William Ruto mwaka 5 aendelee na hii program. At least yeye ako na program. Yeye awaambie ni uchague umbwa, sijui uchague inzi. Hao watu wanajua they cannot replace William Ruto. Sasa wanabembeleza nyinyi. Ati tafadhali ukifika kwa debe hata kama ni umbwa anasimama, wanajua ati wewe weka kura kwa umbwa.
Hapana, mbona
Order, order, man. Order, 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 order. Mtu akikwambia wewe uchague umbwa anamaanisha nini? Yeye mwenyewe ameshajijua ako chini ya umbwa. Sasa juu wao bado wanajitayarisha kuchagua umbwa. Wacha William Ruto mwenye ako na najaribu speak. William Ruto mwenye ako na hii program yake tunaona. Aongeze mwaka 5 Aendelee kuimplement au wakifikiria program ya nikimaliza nataka naona huyu ananisukuma sana juu watu ni wengi. Moja ya mwisho tu, sikuwa nataka kuwapiga sana lakini inabidi. I have been in this country four elections and running. Be blessed. Nimeona election eh? Nimeona election nne hapa. Eh? Hii tutaenda sasa nitapiga ya tano. Hakuna kitu inaitwa peaceful demonstration in this country. Hello? There's nothing like peaceful demonstration. Mtu atoke Dandora akuje katikati ya town hapa na msichana amebeba simu. How do you expect that to Sasa hao wenye wanaitisha peaceful demonstration, mtu atoke Kirigiti, walikuwa wanakuja na matatu hapa. Hata wamevamia hii fridge ya babu hapa. Fridge iko tu na Predator nne ndani. Na wanakuambia wanataka mabadiliko. So dawa ya kama hao wanataka dawa ya hii watu iwekwe radius kwa CBD radius. Kama unakuja na maandamano kesho, break ya mwisho, kama unatoka pande hii, break ni Kangemi. Polisi iweke ring Kangemi. Kama unatoka na Thika Road, break ukifika Kasarani, si hapo. Kama unatoka pande hii ya Mlolongo, break ni Mlolongo. Polisi iweke ring ile security ring.
Maandamano bila break.
Security ring itakuwa kama ni kushukishwa kwa matatu, kama ni ring, hata si, pande hii B Center ndio mwisho. There is nothing like a peaceful demonstration in this country. Hii watu wako na njaa, hata hiyo vitu mnauza au hata wamepora oria pale milioni 2 ya laptop. I was there tukiwaona wakivamia hata hii ya babu ya Predator ile. Sasa kesho tena wanakuja mpaka na vitu ya kukata hivi. So there is nothing like a peaceful demonstration. Nikimali security ring ile inawekwangwa kesho ikuwe in place.
Bwana.
Victor.
Majina anaitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na kuna watu ambao wanasikia vibaya sana nikisema ya kwamba natoka Rift Valley, I'm from Uasin Gishu County. Mimi nataka niambie hao wakora wote, hao cartels wote, na Farouk anajua hao wakora. I want to say today, mimi si mtoto wa mtu na mtu asinitishe ni wakati hapo nasema ukweli. Mtu asijaribu kuniuzia uoga because watu ambao wanateseka, wazazi ambao wanateseka wengi ni wazazi wetu, na wakati ambapo tunauliza accountability wasituletee upuzi. Mimi nataka kuuliza Farouk Kibet hivi. Mimi nilipigia Janet Sitienei, mbunge wa kule Turbo, kura 2022. Mimi sikuona jina ya Farouk Kibet kwa ballot box. Ni vipi leo tunamuuliza anakuja pale hivyo Turbo constituency, anaambia MP kwamba unastahili ukuwe hapa, nikitangaza pesa ya, atangaze pesa ambayo ni pesa zenyu za wananchi ambayo mmeibiwa huku mnaletewa pale. I want to tell Sakaja this. Johnson Sakaja, umekuwa pale hivyo Kamagut, umekuwa pale Sambut na umepeana 15 million kwa wamama. I want to tell you, sisi tunakubali hiyo na tunaunga mkono kwa sababu ndovu haiwezi kufa na pembe. Mulete hizo pesa mpeo mama zetu, tunafurahia sana. Na pia mpange pange vijana pale Sugoi because wanateseka, mi najua hiyo area. Panga panga hao vijana pia wapelekee kitu. Mwache kutuambia about sijui nini wakati tunauliza haki ya Albert Ojwang. Ojwang ni kijana kama sisi, si Mkalenjin, ni kijana kama mimi, ameuawa na DIG amefanya mzuri ku step down. Congratulations. I want to tell the people who have advised Mr. Lagat, congratulations. Because kesho mimi nilikuwa nimesema Tuesday, Tuesday, lakini sasa tunastahili kujiuliza vijana, hii Tuesday tunaenda kwa street. IG ambayo tulikuwa nasema atoke ndio kesi iendelee, ame step down. Ni nini tunaenda kuangalia? Mimi nasikiza ground, mimi nasikiza ground.
Wacha seme, wacha seme, order, order.
Bunge power. Bunge power. Mimi sijasema namtetea Lagat kwa sababu hata mimi niko na suspect. Mimi suspect wangu kama Gen Z ni ule OCS ambaye Mr. Lagat aliripoti huyu kijana Albert Ojwang.
Hiyo police station ndo tunataka kuuliza huyo askari maswali. Ulituma DCI wa gani waende wa arrest mshukiwa ambaye ni Albert Ojwang? So hata kesho mandugu zangu ambao watakuwa kwa street, sisi tunakubali mtu asilete goons kwa street.
Aliripoti kwa DCI, si kwa OCS.
Kesho ni mwanzo ya rehearsal ya finance bill. So ukiona mtu kwa street usiseme ati ameenda kwa haki ya Ojwang peke yake. Ni rehearsal ya mambo ya finance bill. Mimi kama mkulima ndakuwa kesho kwa street, nitakuwa nauliza mimi kama mkulima, hii 5% ya total sales Mr. President umeongeza inaenda wapi? Mimi kama mkulima sikatai kulipa, lakini nataka irudishwe mpaka hata 2.5 ndio tujenge taifa. Hatuwezi kosa kulipa ushuru na tunataka barabara zijengwe, tunataka nini zijengwe. So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, kesho ambao watakuwa kwa street, na mimi ningeomba sana Gen Z wenzangu, tunajua sheria, sisi ndio tumesoma. Kama mnajua sheria, kesi inaendelea na mambo iko mahali iko, na sisi wote tunaangalia kama wananchi wa nchi. Tusisome nchi kwa sababu ya interest ya watu wawili watatu. Kama Rigathi Gachagua ndiye anapanga hii maneno hii ya watu waandamane wachome huku, tunakemea hiyo kitu, kwa sababu the reason why I'm saying this, Rigathi Gachagua mwenyewe ni mshukiwa wa Gen Z. Mimi nasemanga Gen Z, mimi ndakubaliana na Rigathi Gachagua mahali ile mimi nakubaliana naye, na mahali ile anaenda wrong, mimi nasema hapa ni wrong. Mtu asiniuzie uoga yote. Rigathi Gachagua, utuambie hao askari 100 ambao umesema wanatoka Nandi community ni akina nani? We want the IG of this country, Mr. Kanja. Can you tell Rigathi Gachagua to record a statement? Atuambie hao makila squad 100 ambaye anajua ni akina nani. Thank you very much, Mr. Speaker. Hii nchi hatuwezi choma juu ya upuzi ya watu wawili watatu. Thank you.